Si unajua tena.
Kwenu tena ulienda kujipoza wewe?
Wewe, mimi niishi kijijini kweli?
Wewe Sofia. Sofia. Wewe Sofia. Hebu tuende nyumbani. Yaani na bado nitakukomesha. Labda sio miguru nenda tunangu pelekeshe. Nenda kukomeshe mpaka ukome. Maana siku ile ulinijibu, sasa hivi na bado.
Na masuala ya pombe. Ah, hii chupa tumpi tena. Shika.
Shida nini jamani?
Ni huyu bwana sisi tumepita hapa, yani tulikuwa tunatoka kazini. Kwa hiyo tumepita hapa tukaona tumsaidie. Kwa sababu ni mtu ambaye tunamfahamu. Kwa hiyo tumeona tumsaidie.
Mungu wangu. Okay, sawa. Nisaidieni basi kumbeba kumpeleka nyumbani.
Kwa nini unamfahamu huyu au?
Ni mume wangu.
Mume wako?
Ndio.
Sasa huko unafanyaje?
Si unajua tu hawa wanaume wapenda pombe hawa.
Dada, mimi dada nahisi huko makini na mume wako. Yaani mpaka mdau yupo hivi, alafu hujui. Kwani si ni pale tu wewe?
Hivi kaka nikuulize, hivi unaweza ukawa makini na mtu mzima kama huyu kweli?
Ah, dada unazingua, hebu beba.
Nyie kama mnanisaidia kunipelekea nyumbani, mnisaidie tu masuala mengine madogo madogo.
Mashida. Yaani mmeo hujui. Oa, wewe, oa, oa. Oa, pumbavu.
Nifanye kama umeelewa.
Hebu twende. Oa dada, hela hiyo hatubebi bure sisi, mjinga huyu.
Kawaida.
Wenyewe mzika kweli kweli, sisi kala nini?
Pita kwenye kiuno sasa wewe.
Oa, oa mjinga, oa, oa. Wewe jikaze twende. Oa. Mdomo unanuka huko.
Aha. Ah, hii sura ya kuishi kijijini. Wewe. Yaani nakwambia.
Akiana mtoto una balaa. Mtoto una balaa wewe.
Nuksi. Ukisikia nuksi ndio hii.
Haya bana.
Kwa shoga yangu ndio hivyo. Tutaendelea kuwasiliana mdogo mdogo. Wewe si upo, mimi nipo. Mambo sio mabaya, ni mazuri.
Tena.
Mwanzo mwisho. Unabisha pia.
Mlikuwa mnanitukana na mwanao. Sasa hivi nitakuonyesha mziki. Hivyo tu. Pita twende. Twende. Muone kwanza. Twende. Kama soma nile. Pita. Enyuka. Twende. Na kama unanisumbua sumbua tu. Wewe ulikuwa unajifanya wewe ndio mjanja.
Kaka. Upo.
Mm. Vipi?
Nakuona. Shwari tu.
Nipo nimepumzika hapa. Pitia pitia neno la Mungu.
Najikumbushia.
Mm.
Hivi nyumba ya nani kweli?
Mm.
Hii nyumba ya nani?
Kuna msanii mmoja Mwanza sio anaitwa Best Nasso.
Sawa. Ila nikwambie kitu kaka.
Mm.
Yaani unajua mnaishi vizuri sana wewe na mke wako. Kiasi kwamba mpaka yani natamani ningepata mwanaume kama wewe. Tukaishi kama mnavyoishi wewe na mke wako. Lakini kwa sasa nalazimishwa yani niolewe na mtu ambaye simpendi. Yaani napitia wakati mgumu sana.
Mimi na imani kama ukimwomba Mungu kwa imani kabisa, atakupatia tu mwanaume mzuri kama mimi.
Jamani taratibu sasa.
Ah. Haya. Beza Oa.
Haya, asanteni.
Oa, hivi kutoka pale mpaka 2000 dada acha.
Dada, hebu ongeza hela basi.
Kakangu
Wewe.
Kama hutaki hela mimi nachukua mwanangu, leta hii. Naishi nayo hii mwanangu.
Kwa basi.
Wewe unataka siku zingine sasa tufanye kazi.
Nifanye kama hivyo naelekeza. Nikimaliza namleta huko. Haya mama, sawa. Haya.
Yaani na bado. Siku hiyo unajifanya wewe ni mjuaji. Na hilo ndio kosa ulilolifanya. Naona ulikuwa haunijui. Na leo hamna kula wala kufanyeje mpaka watakaporudi hao wanao.
Tulia basi. Taratibu sasa. Nini?
Mke wangu, niko wapi hapa?
Ndio tulia sasa, nitakueleza mume wangu, tulia.
Sasa mimi nimefika fikaje hapa?
Ulikuwa hujitambui, lakini kwa sasa tayari umeanza kupata fahamu. Mama, kinachofuata sasa hivi natakiwa huyu meo akapigwa mbila yungu.
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Lakini ni vigumu.
Sasa vigumu kwa nini? Kwa nini mimi niliumbwa kuwepo hapa duniani?
Sawa, lakini wewe uko tofauti na wengine.
Maana yako ni nini?
Sina maana yoyote mbona. Kwa najaribu tu kuzungumzia.
Sasa unafikiri utafanya nini?
Lakini sio rahisi. Hata kama nikimpata, atapelea tu kwako. Maana yeye ni mwanaume wa pekee sana. Siwezi nikakufananisha na hao wa mtaani, mara leo fulani, leo fulani. Haupo kama hao. Ndio hivyo tu.
Una miaka mingapi sasa hizi ukiwa kwenye mahusiano?
Eh?
Una miaka mingapi ukiwa kwenye mahusiano?
Miwili sasa.
Unahisi umekomaa?
Halo. Umekaribia? Haya poa. Mama. Kuna wageni wanakuja.
Wageni? Wakutokea wapi?
Wapo, wewe ukifika watakwambia wanatokea wapi. Wanakuja.
Wa wapi hao mwanangu?
Wapo tu. Kuja nikusaidie kusogezea maji ili uoshe vyombo haraka haraka uje ukae na wageni.
Haya, mimi nipo tu watanikuta. Osha. Unamimina kama vile unayapataga.
Eh, mama.
Mtu mwenyewe mvivu.
Basi samahani, nikusogezea na sabuni mama wangu.
Na wewe unakaa hapa, kakuta unapika huko.
Sina kusuzia mama vyombo.
Kwa maana sina mikono ya kusuza.
Sasa. Lakini mama, kumbuka kuna wageni wanakuja, wa kiume sio wa kike.
Kapike huko wewe ni mtoto wa kike. Wa kiume? Haya, wageni wageni. Nawasubiria.
Cha ushauri tu kwanza, swala la kupata mwanaume kama mimi uliweke pembeni. Swala la kuanza kuolewa weka pembeni. Kwa sababu najua ndoa huiwezi na ndoa huijui vizuri. Ndio maana unaanza kutamani ndoa ya mtu. Sitaki nikwambie mambo mengi, lakini jambo la kushauri ndio hilo. Unaweza kukimbilia ndoa, kukimbilia tabu na masononeko.
Lakini mimi siamini katika hivyo vitu.
Ulikuwa unafanya kazi gani pale?
Nilikuwa tunafanya kazi ndogo ndogo, kwa mfano nilikuwa nashona cherehani.
Sasa hivi hapo ulikuwa unafanya kazi gani?
Wapi hapa? Nilikuwa nataka nipike na chambua chambua mchele.
Pika sasa, najisikia njaa. Tunaelewana?
Ndio.
Kwa naomba upike.
Na huu uchafu ulikuwa umelala wapi?
Pombe kali unayoifahamu kwenye maisha yako ni pombe gani?
Pombe? Sasa mimi na pombe wapi na wapi?
Karibuni.
Asante.
Mama, hawa ndo wageni ambao walikuwa nje nilikwambia wanakuja.
Be? Kumbe. Haya, karibuni baba, tupo.
Asante mama.
Za huko nyumbani kwenu?
Nzuri tu mama.
Tupo.
Mama.
Be.
Huyu hapa unayemuona mchumba wangu.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Ila una akili wewe Neema?
Sema nikosa akili kivipi? Kukutambulisha nimekosa akili?
Ndio mchumba wako huyu hapa.
Ndio huyu hapa mpenzi wangu.
Hivi umezunguka kote umekosa wanaume, unakuja kumleta mtoto wa rafiki yangu ndio akuoe wewe? Una akili lakini?
Sasa mama, huyu mimi ni mchumba wangu tangiepo. Na hivyo tumesha.
Eti huyu mimi ni mchumba wangu tangiepo wewe?
Mama, naomba unisikilize nikwambie. Na hivyo tushaenda mpaka kwao, baba yake na mama yake wameshakubaliana na hili swala la kuoana mimi na yeye.
Unasemaje wewe? Mwanangu, huyu anakupotezea muda.
Mama.
Hapa hamna cha ndoa wala ndoano. Nyie ni mandugu. Sofia mimi ni rafiki yangu. Siwezi kukubali wewe na huyu mkaoana. Hiyo haipo. Ni marufuku. Kama mwanangu nataka kuoa, tafuta binti mwingine ukaoe, lakini sio binti yangu.
Mimi ni marafiki tu na mama, sio ndugu eti.
Hiyo wewe halikuhusu. Masuala ya urafiki na au ndugu haipaswi uvijue. Nilichokiamua, binti yangu hautakiwi muoe. Nafikiri nimemaliza. Utakuwa umenielewa.
Mola nanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema nitaujutia, ningeukimbia nisijejutia. Ni upendo wangu leo ndio naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio leo naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia.